Sensa pia lina matakwa ya kisheria. Kwa hivyo ni lazima wasimamizi wa sheria ambao ni sisi viongozi tuhakikishe kwamba tunaendelea kuhamasisha na tunaendelea kusimamia shughuli zote za sensa tukizingatia sheria bila kuleta taharuki yoyote katika maeneo yetu. Na mimi Mheshimiwa Mkuu, Mheshimiwa Kamisa, nikuthibitishie kwamba pamoja na kwamba mkoa wetu upo mpakani, tunapakana na wenzetu wa DRC pamoja na wenzetu wa Zambia, katika sehemu kubwa ya mpaka ule ni maji, lakini tumejipanga vizuri kama kamati ya usalama ya mkoa na kwa kushirikiana na wadau wetu wote kuhakikisha shughuli hii inakwenda.
Matarajio yetu kwa maana ya nchi, wakati wa sensa ya 5 2012 Watanzania tulikuwa milioni 44.9. Tunatarajia mwaka huu tuwe milioni 64, lakini kwa mfumo ambao haujawahi kutumiwa wa kufanya kuhesabu sensa, ambao tumeondokana na makaratasi kabisa, tunatumia vishikwambi, tunategemea idadi hiyo kuwa zaidi, kwa sababu hakuna mtu atakayeachwa. Kama nilivyokuambia sasa hivi, unajua kila nyumba unaiona kwenye mtandao. Karani atakapopita akiruka nyumba tu tunamwona huyo ameruka nyumba. Kwa hiyo anaambiwa na hawa viongozi wa maudhui ya TEHAMA na maudhui ya nani na maudhui na TEHAMA, wataambiwa kwamba wewe umekosea hapa, lakini sisi tunamwona kutoka Dodoma. Ipo tofauti kati ya nyumba na kaya, maana wengi wanachanganya na ile zoezi la kuhesabu anwani ya makazi, wanafikiri ndio ile. Sasa hapa nyumba moja, na hapa kama mjini ndio lazima inaweza kuwa na kaya 20. Mpangaji mmoja mlango mmoja ni kaya, na mpangaji mwingine ni kaya. Kwa hiyo kaya zile inawezekana nyumba moja ikawa na kaya 10 au ngapi. Kwa hili naliomba lizingatiwe, kwa sababu kuna watu walifikiria sasa nyinyi mnataka mimi huyu mtu aseme ajitaje hii nyumba, sasa mwishoni atanigeuzia kibao. Sio kweli. Na hivyo hivyo tumeendelea kusema kama imetokea na hizi mila za huku na sisi wa Afrika ipo watu kuwa na zaidi ya mke mmoja, zipo nyingi sana za kimila. Kama mtu anatokea na mke zaidi ya mmoja, mwingine amemjengea kule, mwingine kamjengea kule, na mwingine kamjengea kule, siku ya kuhesabu, we baba utahesabiwa pale ulipolala. Huko kwingine wasimamizi wa kaya watakuwa wake zako, ndio watakuwa wakuu wa kaya siku hiyo. Kuna swala lingine ambalo wakina baba wanapenda sana kujipeleka mbele. Oh, una watoto wangapi? Atasema, oh, mimi na watoto wangapi? Jamani, wewe baba unaweza kuwa na watoto 50. Na majina umewasahau. Tena ukitaka kujua baba amesahau, muulize birthday ya mtoto. Hakumbuki hata moja. Kwa hiyo tunaomba inapokuja swala hili, una watoto wangapi, ajibu mama. Kwa sababu mama ndiye aliyembeba katika tumbo lake miezi 9. Kwa hiyo anajua kabisa. Kwa sababu lengo la hili si tu kujua tuna watoto wangapi, tunataka kujua ukubwa wa familia za Kitanzania. Ni watoto 3, 10, 12 au nini. Lina maana yake katika mambo ya takwimu. Kwa hiyo ukisema wewe baba una watoto 50 haitusaidii sisi. Kwa sababu watoto 50 toka lini mtu akazaa watoto 50? Kwa hiyo tunakwenda kwa mtindo, hata kama una wake wangapi, huyu kazaa 5, huyu wawili, huyu wangapi, wawili. Sisi tunachojua mwanamke mmoja aliye mzima anaweza kuzaa, amezaa wangapi, ukubwa wa familia zetu. Hilo ndio sababu. Kwa hiyo anayetakiwa kuulizwa mambo ya uzazi ni mama, sio kuliko baba.